Inonga Baka aliumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison na Inonga hatujasafiri naye kuja Morogoro, kuja Tanga, na badala yake yeye amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo zaidi. Ameumia katika eneo la mguu kiasi kwamba hawezi kutembea mpaka msaada wa magongo. Kwa hiyo anakwenda kufanyiwa kipimo cha MRI ili kubaini ni maumivu kiasi gani ameyapata, na baada hapo uanze utaratibu wa kufanyiwa matibabu kwa haraka ili aweze kurejea katika majukumu yake. Kwa hiyo safari ya kutoka Tanga, kutoka Morogoro kuja Tanga haijamhusu kwa sababu anatakiwa kwenda kufanya matibabu zaidi. Baada ya kufanyiwa vipimo vya MRI na vipimo vingine, hapo tutawaambia wana Simba juu ya maendeleo mazima ya Henock Inonga Baka.
Mara ya mwisho tunacheza hapa Tanga, tuliondoka kwa furaha kwa kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Tumerejea tena Tanga, ingawa sasa hivi tunacheza michuano mingine dhidi ya Coast ambao hivi karibuni wameonekana kufanya vizuri.
Ya mara mwisho katika ardhi hii ya Tanga, wanasimba tuliibuka na ushindi na ubingwa wa ngao ya jamii, na ilikuwa ni furaha shangwe kwa wanasimba wote wa Tanga na wanasimba kwa ujumla eneo mbalimbali. Tumerejea tena Tanga kuja kuitafuta furaha ile katika uwanja Mkwakwani, lakini hii ni tofauti kidogo. Hii ni ligi kuu dhidi ya Coastal Union ambaye ameimarika sana kwa siku za hivi karibuni. Tumeangalia baadhi ya mechi za Coast, tunamuona amekuwa ni mpinzani mgumu kweli kweli. Ameanza ligi vibaya, lakini kwa siku za hivi karibuni mabadiliko ameyafanya kwenye benchi lao la ufundi na baadhi ya wachezaji kuongezeka na wale waliokuwepo kuongeza ubora wao. Coast imekuwa moja kati ya na timu hiyo kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza Mkwakwani tukiwa tukifahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na upinzani mgumu hasa hasa. Tunakwenda kucheza moja kati ya mechi bora na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa kwenda kuvuna matatu. Wapo wengi ambao tayari wamekuwa na ile ari ya kukata tamaa kulingana na matokeo ambayo tumeyapata mechi iliyopita, lakini sisi tunawaambia kwamba yale yameshapita, hayana athari yoyote kuelekea katika mchezo wetu. Tujipange na tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union.
Tuzungumze na baadhi ya mashabiki wetu, pengine kuna wale wanaonekana kama roho zao zimeshaanza kuingia unyonge, lakini kuna wale wengine kama wanapima niende nikaangalie mechi nisiende, wengine ambao wanatoka mbali ya Dar es Salaam kuja hapa, wengine wanatoka mbali ya Tanga kuja hapa. Hem, tuzungumze nao.
Mimi niwaambie wana Simba, tuache unyonge. Kupoteza mechi ya mpira wa miguu ni sehemu ya mpira wa miguu wenyewe. Kwa hiyo tumepoteza, inauma, lazima tukiri hivyo, lakini bado tupo katika mipango na malengo yetu. Wengine tayari wameshajiondoa kwamba ligi ndo basi tena, hapa hatuwezi kuchukua ubingwa. Bado michezo 14. Kinachopaswa ni kuhakikisha tunashinda michezo yote 14. Na michezo hiyo 14 tutashinda kwa kila wanasimba kupambana na sio kukata tamaa. Nafasi bado ipo, nipende kuwathibitisha hivyo wanasimba, na ili nafasi kuwa ipo, lazima wanasimba tupambane.